Mkumbi unasaidia uzazi wa pacha. Mkumbi ni mti maarufu miongoni mwa wafuasi wengi wa nyungo na vikapu kwa kutumia mianzi. Ni maarufu kwa sababu mti huo unatumiwa kuweka nakshi nakshi za rangi katika vifaa hivyo. Wakati wasusi wakiupa umaarufu mmea huo wa porini kwa sababu ya kupendezesha kazi zao, mkumbi unasaidia pia wanandoa ama wapenzi wanaotaka kupata watoto mapacha. Namna ya kutumia ni hivi. Chukua mizizi ya mkumbikumbi, changanya na ya choroko, vichemshe pamoja, kisha mchinje kuku jike wa asili mwenye umri zaidi ya mwaka. Baada ya kunyonyoa, mkate katikati, mchanganye na mizizi hiyo, kisha mwenye uhitaji anywe supu yake siku ya kwanza na ya pili baada ya kuiva. Ukifanya hivyo, inaweza kukusaidia kupata watoto mapacha kwa kuwa tayari ulisha mix pale. Kwa hiyo takiwa tu kikubwa umakini. Kimsingi unaanza kwanza kuchemsha choroko na mizizi, kisha unaongeza kuku kwa kuwa anaiva kwa muda mfupi. Alafu endelea kutumia mizizi katika kipindi cha siku 14. Unaweza kuweka chumvi kidogo katika kuku na supu. Mchanganyiko huu unasaidia kupevusha mayai zaidi ya moja kwa wakati mmoja na hivyo kumfanya mama awe katika nafasi ya kushika mimba ya pacha. Magome ya mkumbi ya chome, jivu lake lina nguvu kubwa ya kupambana na maradhi yatokanayo na nguvu za giza, hususani kwa wale wanaokuwa usingizini, wanaota wanalishwa nyama na hata wanapozinduka hali hiyo wanaibaini wazi. Jivu la mkumbi pia linasaidia kwa waliokumbwa na mchafuko wa tumbo. Namna ya kutumia tiba hii: andae uji mwepesi, weka katika kikombe cha chai, kisha tia jivu hilo kijiko kimoja cha chai. Pia kunywa kutwa mara mbili. Unaweza kusaidia na kupata vitu kwa kina. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mpaka wakati mwingine. Kikubwa ni kuendelea kujifunza na kupata tiba kwa kina zaidi. Mimi na wewe tujuzane ama tufahamishane ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kuwa na afya nzuri.